Tengeneza mvuto wako, tengeneza thamani yako, mweke Mungu karibu kwenye maisha yako, atang'arisha mvuto wako na utaanza kuvutia na kupendwa kuliko kawaida. 9, mazingira ya mwili wako ya kitandani yawe safi na kuvutia. Watu wengi tunataka tupendwe, watu wengi hatutaki tuachwe kushiriki nao sisi tendo la ndoa. Lakini ukifuatilia wewe maisha yako, yani ulipozaa au ulipopata mtoto, maziwa unanuka ovyo, haufui nguo, hautandiki kitanda, mazingira ni machafu, mazingira ni hayafai, ya kitandani hayafai, nguo unazovaa hazifai, ukilala haujui hata kuvaa night dress. Rafiki yangu, usipotengeneza mazingira ya mvuto, utakuwa ni kero, utachukiwa na malaya wataingilia kati ndoa yako. 10, usiwatangulize watoto zaidi ya mwenzi wako. Kumbuka watoto wale ni matokeo ya mchezo wa pande mbili, kwa wale ni matunda. Kwa hiyo sasa kitu kilichotokea kuja kufuata hapo kisije kikawa na thamani kuliko nyie. Nyie msinge kuwepo, watoto wasinge kuwepo, lakini watoto hawawezi wakawepo bila nyie. Kwa hiyo sasa mnapojikuta wale waliotokea mkawapa thamani zaidi ya mwenzi wako, ndio maana unashangaa mwenzi wako leo kabadilika, hakuthamini, sababu wewe unaongelea watoto zaidi kuliko kumthamini yeye. Unawatanguliza watoto zaidi kuliko yeye. Unamthamini mtoto kuliko yeye. Ndugu yangu, unapomthamini mwenzi wako na yeye atathamini watoto, hususan wanaume. Sisi akili nyingi huwa ipo kwa watoto. Kwa hiyo unapoanza kumthamini yeye, hata watoto atawathamini. Lakini ukianza kumpuuza yeye, watoto nao yaweza awapuuze, akimbie. Lakini 11, usitangulize ndugu jamaa marafiki zaidi ya mwenzi wako. Kuna watu leo wana marafiki zao wanawatanguliza. Oh, rafiki yangu amesema hivi, ndugu yangu kasema hivi, mwenzi wangu, rafiki yangu kasema hivi. Ndugu yangu, wale hawajakuoa. Laya wale hawajakuoa. Usipoweza kugundua thamani yako ukachukua hatua, rafiki yangu, ni hatari, utavunja ndoa. Ndugu jamaa rafiki hawatakiwi kutangulizwa. Wathamini, wapende, lakini wasije wakaingilia mahusiano yao. Kuna watu leo marafiki zake, marafiki zao, majirani zao, ndugu zao, ndugu zao, baba zao, mama zao wameharibu mahusiano. Lakini 12, mna tofauti mlizo nazo, mnapotofautiana, maliza utofauti wenu kwa upole na kwa ustaarabu. Usikimbilie kutoa siri za ndani kwa ndugu jamaa marafiki. Usikimbilie, narudia tena, usikimbilie kutoa siri za ndani kwa ndugu jamaa marafiki, labda kama ni ukatili. Kama amekufanyia ukatili, unaweza utoe na uombe msaada. Lakini kama si ukatili, ni ugomvi wa kawaida au tofauti au maneno ya kawaida, usiende kupiga mikelele, kuongea ovyo, kutangaza ovyo. Mwishowe dharau itakuwa kwako, mwishowe utapoteza thamani wewe. Kwa hiyo badilika. 13, tafuta mtaalamu, mshauri, kocha aweze kuwashauri, lakini usije ukatumia ndugu jamaa rafiki kutatua, au yule mtaalamu atakaye kuja, usije ukakimbizana nyote kuenda kusuluhishana kwa pamoja, hiyo bado itatengeneza changamoto. Mtaalamu dili na mtu mmoja, labda kama nyote mmekubaliana kuweza kuongea kwa upendo ili muweze kuwekana sawa, hapo ndipo muunganisho kwa pamoja. Lakini mtaalamu atakayewashauri adili kwanza na upande mmoja, mmoja akibadilika wote mnaweza kubadilika, lakini mmoja asipobadilika, hata mpambane vipi kuunganishwa, bado italeta changamoto. Mimi naitwa Apostle. Kuna vitabu vingi vitakavyoweza kusaidia. Kuna mafundisho mengi nimeweka YouTube yatakusaidia. Kuna mafundisho mengi nimeweka TikTok yatakusaidia. Kwa zidi kunitafuta, mimi nakupa uhakika thamani yako itapanda. Kuna vitabu 13, lakini pia kuna ushauri. Usiache kututafuta, maisha yako lazima yawe ya thamani hapa duniani. I love you so much. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.